Mheshimiwa Waziri, nipende tu kusema kwamba sisi kama mkoa wa Dar es Salaam na mkoa ambao tunaamini kwamba ndio lango kuu la biashara la nchi yetu, tumeendelea kama mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha kwamba tunawasisitiza wananchi wetu wa mkoa wa Dar es Salaam kuzingatia maelekezo yote ambayo yametolewa na wizara yako pamoja na wataalamu wetu wa afya. Kwa sababu tunatambua kwamba ili shughuli za uzalishaji ziweze kuendelea, swala la afya ni swala ambalo linatakiwa kutiliwa kipaumbele kikubwa, na afya inaanza na mtu mmoja mmoja, ngazi ya familia, mtaa, kata, wilaya, mkoa na mpaka taifa. Kwa sisi mkoa wetu wa Dar es Salaam tumeendelea kusimamia kwa dhati na kwa nguvu kabisa kuhakikisha tunatekeleza yale maelekezo yote ambayo wizara yako imeyatoa, na kwa kuanzia kamati zetu za usalama ngazi ya mkoa, wilaya, tumekaa na kukubaliana kwa pamoja kwamba katika vyombo vyote vya usafiri ni mkoa wetu wa Dar es Salaam, abiria wote wanatakiwa kuhakikisha kwamba muda wote wanapokuwa kwenye vyombo vya usafiri ni lazima wavae barakoa, uvaaji ulio sahihi. Kwa na hili tumesema kwamba tunalisimamia kupitia askari wetu wa usalama barabarani, na hili tutakuwa tunalifanya, na niombe sana wananchi mlioweza kufika kwenye mdahalo huu wa kitaifa wa Uviko 19 na waandishi wa habari, tuwajulishe wananchi, kwa sababu kuna hatua ambazo tutakuwa tunazichukua, ikiwa ni pamoja na abiria ambaye atakuwa yuko kwenye chombo cha usafiri na hajavaa barakoa, gari itasimamishwa, tutawashusha chini ili kwanza wazingatie yale maelekezo ambayo tumeyatoa. Swala ni kuhakikisha kwamba wewe kama mtu mmoja mmoja, lakini pamoja na wenzako ambao wako, tunalindana ili tuweze kuendelea na shughuli za uzalishaji mali. Lakini lingine ambalo ningependa kuwaomba, ambalo nalo tunalisimamia, ni kwamba kumekuwa na upotoshaji mwingi wa kuhusiana na chanjo. Pende tu kuwataarifu wale wote ambao umejumuika hapa, mkoa wetu umeendelea, wananchi mmoja mmoja wameendelea kupokea chanjo kwa kasi ambayo ni nzuri kabisa, na sisi tunapongeza Mheshimiwa Waziri, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea chanjo ambayo imeleta fursa na imerahisisha wananchi kuweza kuzipata, na tunavyo vituo vingi vya kutosha kwenye hospitali zetu za serikali na za binafsi. Mimi nafasi hii pia kuambia wananchi waendelee kwenda kupata chanjo, waepukane na upotoshaji unaofanyika. Afya ni yako mwenyewe. Ukiugua gharama za matibabu ni kubwa, ni heri kinga kuliko tiba. Sisi tunashuhudia ndugu jamaa na marafiki, wafanyakazi wenzetu ambao wamepata changamoto hizi, na tusingependa sana, kwa sababu kishaugua inazorotesha swala zima la uzalishaji mali. Kwa niwasihi wananchi waendelee kujitokeza kwenye vituo ambavyo vipo kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam katika wilaya zote tano, na waganga wakuu wetu kuanzia wa mkoa, wilaya, afya wako wanaendelea na kazi hiyo na swala zima la utoaji wa elimu. Katika swala hili pia la kukabiliana na Uviko 19, katika hatua zote ambazo meelekeza, tumejitahidi kuhakikisha kwamba tunaepuka mikusanyiko isiyo ya lazima, na pale inapofanyika kama hapo mnavyoona, ukaaji angalau unakuwa ni ule wa mita moja kutoka mtu hadi mtu, na jambo hili nalo tunaendelea kulisisitiza kwenye harusi, misiba, lakini na kuhakikisha kwamba tunakuwa na barakoa, tunakuwa na maji tiririka kuanzia ngazi ya familia, kila nyumba, na lakini kwenye maofisi, na sio tu kuwa na vyombo hivi vya maji tiririka, kuhakikisha kwamba chombo kile kina maji yanatoka muda wote.
Na kwenye hili tumesema kwamba ofisi zetu za serikali na binafsi, sehemu za biashara, kama kuna maafisa utumishi, lakini kama kuna mkuu wa taasisi husika, wahakikishe kwamba maji tiririka yanakuwepo muda wote kwenye maeneo yao ya kazi.